Tumetoka kuangalia mastaa ambao walikuwa wamependeza kweli kweli katika shughuli ya Marioo, lakini Wema Sepetu bado sijamweka kwa sababu hatujaiona vizuri nguo yake na hatujui imemkaa vipi, hatujui kama kigodoro kimekaa mahala pake ama vipi, lakini nataka tuone Whozu amevaa kitu gani katika hii sherehe ama hii shughuli ya Marioo. Nyewe wenyewe mnaweza mkaona hapo kitu ambacho Whozu amekivaa for real for real. Kweli hapana bwana, hiyo suruali na hizo buti anajaribu kumwiga Diamond Platnumz zikagonga buti fulani vile jeje, lakini suruali ni pana sana. Sasa unapokuwa mtu mwenye umbo kama la nani ndugu yangu hapa Whozu, kiukweli nguo haijampendeza. I don't know why, lakini hizi nguo zina watu wake. Mimi hivyo ndivyo ambavyo naamini. Nguo hizi zina watu wake ambao wakivaa wao hupendeza automatically, lakini Whozu kiukweli ameboa, ametisha, hajapendeza kabisa kufuatia hizo nguo alizovaa. Halafu hizo sunglasses unavaaje usiku mzee? Yaani usiku wao unakula miwani ya jua for real. Jamani, kama mimi nakosea hapa mniambie, labda hiyo miwani siku hizi sio ya usiku, I don't know. Lakini usiku mimi ninachojua, kama unataka kuvaa miwani basi vaa ile miwani ambayo mtu anaweza akavaa usiku. Lakini hiyo shati ya ndani kwanza hajavaa proper, unajua umeamua kuvaa suti, basi make sure you're proper. Eh? Hapo shingoni I don't know amevaa kitu gani? Nini hiyo shingoni? Ni tai ama nini? Unaweza ukasema ni askofu jamani. Alafu kwenye mikono humo design kama kuna manyoya hivi jamani. Hizo si nakshi za kike hizo. Anyway, so Marioo, I mean Whozu ndo aliweza kutokea hivyo katika shughuli ama usiku wa Marioo siku ya jana pale Mlimani City, and of course tunaona Chimama design kama amependeza hivi, lakini tunasubiri kuona proof ya picha, maana hizi video ambazo zimechukuliwa na simu waga zionekani vizuri, so tunasubiri kuona picha, lakini Whozu alizingua. Mama, mama, mama Elizabeth Michael, uwi, yani bwana, hakuna siku ambayo Elizabeth Michael ameharibu kama usiku wa Marioo siku ya jana, kwa sababu ukiangalia vizuri hizi nguo zake alizozivaa kiukweli hapana, yani hamna kitu kabisa. Kwanza rangi ya nguo, kwa sababu suti nyekundu, wewe umemwona nani anavaa suti nyekundu? Anyway, tufanye basi sawa, zipo suti nyekundu, lakini hiyo rangi imewaka mno. Unavaje nguo inawaka kiasi hiki jamani? Sawa basi tufanye ndo hivyo. Sasa huu mtindo ndio mtindo gani? Hii koti tunajua zipo koti za design, lakini hapana bwana, hii koti ilivyoshonwa nafikiri huyu fundi Michael anafaa apigwe mawe huyu fundi Michael, kwa sababu hii koti kiukweli hapana. Ngoja tumuone akiwa kwenye movement. Ehe. Ehe. Wewe. Ehe. Tunataka tuone hiyo nguo nyuma imekaaje. Tushaiona mbele kitambi kinaonekana. Alisahau kuvaa mkanda. Anyway, kwa nyuma imekaaje hii nguo ambayo ameivaa Elizabeth Michael? Okay. Okay. Cameraman, excuse you. Tunataka tuone nyuma. Wow, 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 no way. What the hell is this? Mama yangu. Kimini si kimini, gauni si gauni, lakini hiyo ni koti uelewe. Na pale chini amekula pensi lakini kitambi, alafu hapo nyuma sasa. Of course Elizabeth ana miguu mizuri sana, miguu fulani hivi ya Kihaya. Unajua huyu ni mixer Kichaga na Kihaya. Lakini sasa hiki kinjunga, unajua hii koti mpaka imekaa kama kinjunga. Hii koti ilitakiwa ionekane kama ni koti ama ni gauni, lakini sasa mbele ni koti, alafu nyuma ni gauni. Which is which jamani? Eh? Unaona? Nyuma ni gauni. Oh oh, oh oh, ni gauni. Wakati mbele ni koti. No way. Elizabeth Michael kwa leo, I mean kwa jana ametuangusha sana, pamoja na kufunga kifungo mpaka, na hiki ni kitu kingine ambacho kimemsababishia uharibifu wa hii nguo. Kufunga kifungo mpaka cha mwisho. Yaani amefunga mpaka kifungo cha juu hapa. Alitoka kidogo at least kakifua kaonekane bwana. Wewe ni mtoto wa kike. Wanaofunga hivyo wanataka kuvaa tai. So where is your tie mama? So Elizabeth Michael kiukweli amezingua katika hili vazi lake na hajapendeza hata kidogo kabisa. Na hii ni video ya simu ambayo inamuonesha akiwa na mume wake. Lakini Majizo na yeye pia amekuja akatindinganya zaidi. Yaani bibi na bwana wote ni pipa na mfuniko. Majizo nguo aliyovaa ni very casual, yani ni nguo tu ya kwendea dukani na kurudi nayo, yeye akachukua akaenda nayo katika usiku wa Marioo. That means kwamba amechukulia poa sana sherehe ya mwenzie jamani, sio vizuri. Mbona wenzio wakija kwako wanajipanga eh? Lakini yeye akaamua kuvaa hivyo alivyovaa mwenyewe, akaona amemaliza. Sijui ni Elizabeth Michael ndo alimchagulia hizo nguo, I don't know. Lakini pia Elizabeth mwenyewe ameshindwa kujitafuta na kujipata, atamwezaje mume wake? Kwa hiyo hapo wamekutana bibi na bwana bwana, sijui alichelewa kujipanga, I don't know.
Wema Sepetu bado tujaona vizuri gauni yake. Bado, yani bado katika waliopendeza hatujamweka, wasiopendeza pia hatujamweka bado. Tunasubiri kuona vizuri hii full outfit ya dada yetu, dada wa taifa, mpenzi kabisa Kalasti Boni ketu ka taifa Wema Sepetu. Tutaanza kuchambua kuanzia wig mpaka kiatu tuone je, kiko kila kitu kiko perfect na hiyo gauni, huo mkato hapo kifuani ukoaje? So tunasubiri tuweze kuona kitu ambacho kime happen kwa dada yetu Wema Isaac Sepetu. Je, amependeza? Lakini Whozu, hiyo mikono hiyo shati yako bwana, unakuwa kama yule mtumishi anavaaga magauni ambao huko kwenye mikono yana neti neti. Shishi baby, what's up my lady? No way, umevaa nini Shishi? Oh.
I say, Mario, and the makeup is Los. Here you go. Fantastic makeup.
Sasa hii ni British English ama ni itakuwa Jamaican eh? I don't know, lakini Shilole mamangu baby Shishi, hapana kwa kweli nguo uliovaa leo. Afu kule inaonekana ya kijani, huko inaonekana black. Anyway, ni matatizo ya taa, lakini kwa ile gauni mami, hapana bwana. Ukikaa kwa mbali unaweza kusema ni pipa liko hapo. Kiukweli Shilole hajapendeza na naona aliamua tu kuvaa si kupendeza ila kujifunika. Alafu sasa cheki baby wake pale pembeni. Yaani ni ya Majizo na Lulu kabisa, hakuna utofauti. Kwa sababu yule jamaa, unajua wapiga picha bwana, sijui kwa nini waga hajipendi yani. Nimcheki nguo aliyovaa kwenye sherehe. Kwenye shughuli unaenda na nguo ya mistari mistari. Really? No way. Hapana bwana. Shilole umeshindwa kumchagulia bibi wako nguo. Anyway, wewe mwenyewe tu lakini umeshindwa kujichagulia, sasa huwezi ukamchagulia mumeo. So Shishi baby amezingua sana. Yaani amezingua mpaka amezingua tena. So huyo ndo Shishi baby bwana, na hivyo ndivyo ilivyotokea katika usiku wa Marioo siku ya jana pale Mlimani City. Ameonyesha vibe la kufa mtu, lakini sasa katika upande wa outfit ndio alipotuangusha asilimia zote, yeye pamoja na mume wake halali. Hebu cheki kwanza ile suruali aliyovaa pale, yaani utafikiri wale watoto, unajua makameramani wengi wanakuwaga watoto fulani viwe mbamba ambao wao katika swala zima la outfit waga wajali wala nini, pengine ni kwa sababu ya miili yao. Of course na huyu jamaa naye ni mwembamba. Mimi sijui kwa nini makameramani, ma videographer, ma photographer wanakuwaga na miili membamba, I don't know, lakini ninachokiona hapa ni kwamba jamaa amezingua, Shishi amezingua pia. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini mastaa wamekuja kuchukulia poa sana ile tukio la Marioo. Hebu cheki Irene Uwoya alivyovaa. Yaani very casual. Yaani utafikiri tu anakwenda dinner. Yo bro, hapana bwana, hajapendeza kiukweli. Cheki gauni. Gauni iko very normal, alafu leo kigodoro sijui ndo kimekaaje. I don't know. Kitambi kinaonekana. Guys, msiwe mnapenda kuona oh, picha ya Irene Uwoya yuko flat tummy unakazana na gym. Maybe itakuinspire tu, lakini usidhani vile alivyo flat tummy ndivyo alivyo. No, cheki kitambi. Lakini pia gauni haijakaa vizuri. Gauni, na tunasubiri kuona picha zaidi, then tutarudi tena na listi kwa mara ya pili ili tuweze kuona vizuri hizi picha za hizi nguo alizozivaa. Of course wao wakipiga photoshoot utakuja kukuta ni bonge moja la pisi imevaa gauni moja kali, lakini ukweli ndio huu mnaoona katika hizi video na picha za simu za kustukiza ambazo watu wamewarekodi bila wao kujiandaa. Aristote bana alikuwa chezi mbali na bosi wake, si unajua tena chawa wa Irene Uwoya yuko hapo pembeni. Lakini kiukweli ndugu yetu Uwoya tumezoea kumuona akiwa amependeza sana, lakini siku ya leo oh my god, hapana, amezingua mno. Kusa bana naye nini tena amevaa bwana, unaweza ukasema wale wadudu fulani hivyo wanaitwaga nyenjere mafuta, wako kama nyoka ama kama mjusi, lakini wana miguu, wako kama nyoka ila wana miguu, ndio wanakuwaga na huu mng'ao waliovaa huyu jamaa. Lakini nguo bana, ni kwenye shughuli ni kweli. Kusae miayusho mbona mingi bwana. Mimi sitaki kuongea sana juu ya Kusa bana, kwa sababu Kusa jirani yangu, sije tukakumbana huko ikawa mambo mengine, lakini anti alipendeza, lakini sijui kwa nini hajamshauri bebi wake. Afu anti ameenda Uturuki kuongeza shepu, lakini tumbo ameliacha. Kwa nini sasa? Uzi wanaenda kula wanafanya hizo tummy tucking hizo, wanatoboa toboa tumbo, ile mafuta hata yananyonyewa humo, yanamishiwa kwenye kalio, wewe sijui umeweka nini ama umeweka silicone humo. Anyway, Kusa amezingua.
Sana tu. Tunasubiri kuona vizuri gauni la Poshi Queen, tunasubiri kuona vizuri, alafu mtindo amemuiga Nicole kabisa vile vile. So tunasubiri kuona vizuri gauni yake, alafu tutamleta katika list tuweze kujua je, Poshi Queen alipendeza ama alizingua. Gauni yake kwa nyuma ndio inaonekana hivyo. Aha, lakini hatujaipata kuiona vizuri kwa mbele, na ilo kofia tutakuja kulizungumzia vizuri kwa uzuri kabisa. Lakini mtu mwingine ambaye pia tutakuja kumdiscuss tena ni Alk. Tunasubiri kuona picha nzuri zaidi. Naamini siku ya kesho atakuwa ameshaposti sana, na sisi tutapita nao kupitia posti zao hizo hizo, yani wanatupatia silaha. Na wale ambao wamependeza basi mtakuja kuwaona. Lakini pia tunamsubiri Zama aweze kutuonesha gauni yake mpaka chini inaonekanaje. Ehe, na hiyo koti je inastahili kuwepo hapo? So vyote hivyo jamani, endelea kubaki hapa na mimi, tunasubiri kuona Paula pia na watu wengine kibao. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Tukutane tena next time. Bye bye.